Na mwanamke siku zake za kuishi sio nazo huja tabu. Huo ndio ukweli. Uwe na pesa una tabu, uwe msomi una nini? Una tabu. Uishi Marekani una nini? Una tabu. Jamani, kuna mtu hapa hajazaliwa na mwanamke hapa? Nimesikia mama anaimba kwamba awe ni rais kazaliwa na nani? Awe ni askofu kazaliwa na nani? Tuwapige makofi wa mama kwanza, watu wazuri. Aliyezaliwa na mwanamke siku zake si nyingi. Hii inawakumbusha huu msiba tunamwaga mama yetu hapa, lakini ni makusudi ya Mungu tukumbushane. Yako mambo ya kukumbushana, sema amina. Si nyingi. Na ukitaka kujua si nyingi, chukua kioo jiangalie, miaka 10 iliyopita na sasa ni sawa sawa. Inawezekana ujioni, wewe tembelea maeneo uliyosomea primary. Watafute wale mliokuwa classmate wenu wa la kwanza mpaka la saba, achana na form 4. Ukiwaona walivyo na wewe ndivyo ulivyo. Ukipita makaburini utaona makaburi mengi mengi mengi. Lakini wale watu walikuwa pengine wa maana kuliko wewe, wenye vipawa kuliko wewe, warembo kuliko wewe, wenye mipango kuliko wewe, lakini leo wamelala. Hofu yangu ni hii, je, walitambua majira? Kuna wakati wa kuchanua, kuna wakati wa kunyauka. Ni kama ua, ua asubuhi linachanua sawa sawa, lakini majira ya jua kali linanyauka.